Nairobi.
Na huku ripoti ya jopo kazi la dharura lililobuniwa kukusanya maoni kuhusu kufunguliwa kwa shule nchini ikisubiriwa, hisia mseto zimeibuka katika kaunti ya Migori, huku mwenyekiti wa muungano wa wazazi tawi la Migori Julius Kiberenge akisisitiza kwamba bado usalama wa wanafunzi na walimu haujabainika. James Latano anatupasha mengi kutoka Migori.
Kauli ya viongozi na washikadau katika sekta ya elimu katika kaunti ya Migori kwamba kuna umuhimu wa shule zifunguliwe, lakini wanasema serikali lazima izingatie usafi na kuweka shule zote katika hali ya usalama ili maisha ya watoto wakirejea mashule iwe shwari. Kwa mjibu wa mwenyekiti wa muungano wa wazazi tawi la Migori Julius Kiberenge, ambaye anahofia kwamba jinsi hali ilivyo kwa sasa shule kamwe bado haifai kufunguliwa.
We as parents of Migori County, we will not accept students go back to school unless we are assured of their security, safety. Because some of these schools have been used as quarantine centers, and we don't know how long this epidemic takes before it dies off.
Ikiwa shule mbalimbali zilitumiwa kama vituo vya karantini, sasa inabidi Wizara ya Afya ikishirikiana na Wizara ya Elimu kuzisafisha na kuziweka katika hali ambayo watoto wakirejea shuleni hawataambukizwa na virusi kali vya korona. Ni kauli sawia na viongozi katika bunge la kaunti ya Migori wakiongozwa na mwakilishi wa wodi ya Kanyamkago Mashariki Bwana Peter Mijungu, ambaye pia anasema kamwe maisha ya watoto lazima iwekwe mbele.
Will advise that the government put measures in our various schools that will really assist our pupils, especially in our boarding facilities. We realize that, like in Migori County, we still have several schools that doesn't even have a water point.
If they report back to learn, that they will be safe together with the teachers who are handling them. And therefore, our thought is that we need to save lives as we prepare them for examination.
Ingawaje watoto wamekuwa nyumbani kwa muda mrefu kufuatia kuzuka kwa virusi vya COVID-19, ni kauli yao viongozi hao kuwa watoto bado inafaa wasalie manyumbani ili hali ya afya na usalama uimarike ipasavyo. Runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Migori, Latano James.